Fanya hivi kuondoa vitu vyote vibaya kwenye nyumba yako, kufanya vitu vibaya visiingie kwenye nyumba yako, kuzuia riziki kwenye nyumba yako, watu wanaumwa ovyo kwenye nyumba yako, kufanya mambo yote haya ili uweze kuwa salama katika nyumba yako. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unakwenda kufanya maombi haya kwa ajili ya kuilinda nyumba yako, kulinda makazi yako, kulinda familia yako kwa kutumia vitu hivi viwili. Na hakika kwa uwezo wa Mungu na vitu hivi vilivyopewa nguvu na Mwenyezi Mungu, utakwenda kuona miujiza kwenye maisha yako. Nyumba yako itakuwa salama, wachawi, watu wote wanaotupa vitu vibaya au kukuwekea, kukutegea kwenye nyumba yako havitokuwa na nguvu kabisa. So mahitaji haya mawili ndio muhimu unayotakiwa kuwa nayo wakati wa kwenda kufanya maombi haya kwa ajili ya kuweka ulinzi kwenye nyumba yako na kuondoa vitu vyote vibaya ambavyo watu wanakuwa wanaviweka kwenye nyumba yako. Cha kwanza utahitajika kuwa na maji. Maji haya yawe maji safi, umeyachota kwenye bomba lako, yakiwa ya mvua pia ni vizuri zaidi, au yakiwa ya kisima ni vizuri zaidi. Kama tunavyojua, maji ni chanzo cha uhai. Maji ni uhai. Maji ndio yana nguvu kubwa sana. Maji ni uhai, bila maji hakuna watu wanaweza kuishi. Ndio maana tunatumia maji haya kufanya maombi maalum ya kwa ajili ya kutakasa nyumba zetu, kuondoa vitu vyote vibaya kwenye nyumba zetu. Hata pia katika mwili wa mtu unaweza kutumia maji haya kuondoa vitu vibaya ambavyo watu wamekutegea. Kitu kingine ni chumvi, na chumvi hii ni lazima iwe chumvi ya mawe. Yaani isiwe chumvi hii tunaopikia, hapana, inabidi iwe chumvi ya mawe. Chumvi hii inapatikana kwenye maduka ya dawa za asili, ukienda utaambia chumvi ya mawe watakupatia. Chumvi ina uwezo mkubwa sana wa kuondoa vitu vibaya kwenye nyumba, kwenye mwili wa mtu, kwenye mazingira. Kama watu wanakufanyia vitu vibaya, chumvi hii ina nguvu kubwa sana ya kuondoa vitu vibaya na kukaribisha vitu vizuri. Chumvi hii ni ulinzi mkubwa sana. Chumvi imepewa nguvu kubwa sana na Mwenyezi Mungu katika kuondoa vitu vibaya. Na ndio maana unaona hata watumishi wengine wa Mungu huwa wanaagiza watu wapeleke chumvi kwa ajili ya kwenda kuzifanyia maombi, na kisha mtu anakwenda kutumia chumvi ile akiamini kwamba familia yake itakuwa salama na mambo yote mabaya ambayo watu wamemfanyia hayatoweza kuwapata yeye pamoja na familia yake. Kwenye familia yako pesa zinakuwa ni changamoto, mambo kila mnachofanya hakifanyiki, mipango haitimii. Pia hichi ni kitu kizuri sana kukifanya ninachokuelekeza. Utatakiwa kuchukua chumvi hii yako kidogo tu, kiasi kama kijiko kimoja au viwili, na kisha utatakiwa uiweke katika haya maji. Utaweka chumvi yako katika maji yako uliyoyaandaa, utatia chumvi yako kama hivyo. Na ukishatia chumvi hii katika glasi yako ya maji, kitakachotakiwa, hutakiwi kuikoroga hii chumvi wala kuitikisa ili iweze kuyeyuka kwa haraka. Hapana, kitakachotakiwa utaiacha kwa muda mpaka haya maji yako yaweze kuyeyuka yenyewe bila kutikisa. Utaiacha tu ili chumvi haya na maji haya vichanganyikane vyenyewe kabisa bila kutikisa. Utaacha vyenyewe vitumie muda wake kujiyeyusha na kuchanganyikana na haya maji. Hata kama itachukua masaa, wewe usijali, kinachotakiwa usikoroge, uache tu. Na wakati huo ni wakati ambapo utashika glasi yako hii kwa mikono yako miwili na utakwenda kuanza kunuia kwa kutumia maji haya na chumvi, kwa uwezo wa Mungu aliyovipa vitu hivi nguvu, aweze kuweka nguvu yake katika hivi vitu ambavyo utavitumia kwenda kusafisha nyumba yako, kutakasa nyumba yako, kuondoa vitu vyote vibaya katika nyumba yako na katika familia yako. Utatumia muda huo kunuia ukiomba kwa imani yako, kwa dini yako, kwamba Mungu aweze kukusaidia kufungua riziki zako, kufungua njia zako za uchumi, kufanya mambo yako katika familia yako yawe vizuri, kusiwe na ugomvi katika familia yako, na shida zako zote utaziomba huku umeshika glasi hii ya maji. Na baada ya hapo utachukua maji haya na unatakiwa kunyunyiza milangoni, sehemu kwenye mlango, kama ni wa mbele wa nyuma, kote utatakiwa unyunyize maji haya. Na wakati unanyunyiza pia utaendelea kunuia kwamba vitu vizuri ndivyo viingie katika mlango wako, na wala kusiwe na vitu vibaya vyovyote vitakavyoingia katika nyumba yako, katika maisha yako, katika familia yako. Utanyunyiza kwenye mlango wa mbele, utanyunyiza kwenye madirisha, na pia ikiwezekana utachanganya kidogo kwenye maji ambayo utasafishia nyumba yako nzima.
Utafanya hivyo siku yoyote, limradi sio siku ya Jumanne, iwe ni Jumatano, ni Alhamis, ni Jumaa. Utafanya hicho nilichokuelekeza ukiwa na imani kwamba mambo yote mabaya yataondoka kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, na hakika utaanza kuona vitu vizuri vikija katika familia yako, katika maisha yako. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.